Speaker na wajumbe kwa ujumla. Inasikitisha ya kwamba kabila yenye hata haijai karibia udeputy president wa Kenya, an indigenous community, wale wamepotelea miwa, wako ndani ya miwa na bado wameshindwa kujiendeleza wenyewe, wanataka kuja kuendeleza Kenya. So I think it is high time Kisii as for me sahi ingekuwa city because wanajidoubt inalisha Kenya, but because it is a land of some confused cocoons and some few who are exposed, like just the speaker from the floor, think that now they are excited because akirudi kwao watu chief wanaita mkutano ya kwamba mtu kutoka Nairobi amekuja, they advice, and he thinks that he's going to confuse us with such like politics of Kisii region. Mr. Speaker, it is high time that we need to think about the integrity of our nation. And then we need to think of a politician or a community who is going to accommodate all political tribes, however minor they are. Usikuje hapa na ujinga ya mashamba ya miwa ukuje utuambie ati nyinyi mkiungana kabila mbili, kabila zingine shauri zao. That is stupid. I think it is high time Kenyans, we need to think about how we unite. Irregardless of your capacity, we need to think on how we are accommodating even the most and the most vulnerable community in this country. So when you hear their spokespeople coming here and telling us and bragging that when you unite with some people, we don't care about others. Hao ni wanafiki, hao ni wajinga, na hiyo ni siasa ambayo hao wanafaa. Nilisikia mtu akisema wanafaa kuingiza ndani ya chuo na hiyo chuo ibomolewe ama itolewe hapo. Because they are talking about politics of division. We don't want politics of division. We want politics of unity, regardless of your tribe. So wewe na Ukisii yako, beba miwa, rudi shambani, tafuta Ukisii huko. Hapa we need a national politics. Now,
Order, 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 order. Kuna swali.
Speaker, I think
Kuna swali.
swali
Face huku rais.
ni swali.
Order.
Hapana, nataka kurekebisha huyu.
Haya, rudi penye umetoka.
Order, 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 order.
Kwani huyu alikuwa anaongea wewe?
Enda, utarudi.
Unarekebisha mwenye ashamaliza kuongea. Unarekebisha nani sasa?
Now, Mr. Speaker,
Ndio bangi yako imeamka.
after correcting that,
Nataka kurekebisha huyu.
after correcting the speaker on the floor, Mr. Speaker, point number one.
Wagwa.
We just heard the president the other time akisema ya kwamba kuna ufisadi ndani ya bunge. Now, I just want to support Mr. President and echo the same. And I want to say that the most corrupt institute in Kenya is parliament, followed by the police. Parliament, ukisikia kuna mbunge baada ya statement ya rais, ulisikia venye walinung'unika. Umejua kwetu kwa Kiluo tunasema nija kuodho iye dhao. Ukitaka kujua yule amenyamba katikati yenyu, mwambie ni wewe umenyamba, atakubali hata vita, kwa sababu harufu ya mafi yake inanuka vibaya na he's not proud of his bad smell. So that is what is coming up in our Kenyan politics. Wabunge wameambiwa siri yao, wanaona siri yao inafunuliwa nje, wameanza siasa. Na ukitaka kujua wanajikaranga kwa mafuta yao. There is a confused MP mwenye alisimama kwa bunge akasema ya kwamba Ruto brought SHA. They voted SHA for Ruto. Idiot. And we need to call him idiot. How do you say that you are voting for Ruto? You are representing common mwananchi, not Ruto. But we are sure Ruto paid you, that why you voted Ruto. You say that Ruto aliwaletea finance bill, mukampigia kura. Finance bill ilikuwa ya Ruto ama ya wananchi? Who are you representing? Mwananchi ama Ruto? So it is high time that we
What do you want to know?
Point of may I know, Mr. Speaker, nataka kuuliza member mwenye kwa floor ya kwamba umetoroka kwa serikali au bado uko tu?
Yes. No, niko ndani.
Kwa sababu venye unaongea.
Niko kwa serikali narekebisha wabunge. Wabunge na serikali ni vitu mbili tofauti.
Order, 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 order. Order, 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 order.
Mr.
Ken, order, tulia.
Speaker, okay.
Ken, Ruto ametoroka kwa serikali. Kwa sababu Ruto ametoroka.
Ruto ametoroka kwa serikali. Ruto ndiye amesema parliament is corrupt.
Ruto ndiye amesema.
So you are just
Member anaongea statement ya Ruto.
No, he's in two worlds. Sorry, please come back. Mama watoto atapata unga, hiyo usishughulike nayo. Acha kufikiria vitu mbili atago. Now, Mr. Speaker, back to my point. Kile ambacho Ruto anasema, I don't know how Kenyans huwa tunasahau haraka.
Ang'o matimo?
I think we grab that we are the most learned and we understand the Queen's language.
Dak record.
And there is a part of the Queen's language that says, use a thief to catch a thief. Now, we claim that Ruto is a thief and is now telling us the ways these thieves are using to steal. Now we are using a thief to catch these big thieves. You get it? So, when we are using a thief to catch a thief, you are complaining. You get it right? And now, the thieves are becoming more noisy because the senior thief is telling us how this junior thief are stealing from the thieving they need to thief. So, Mr. Speaker, it is high time our parliamentarians style up. It is high time our parliamentarians represent the will of the people, but not the will of the leaders. Parliament is an independent body. Executive is an independent body. Judiciary the same, and they need to counter-check each other. But parliamentarians wamelala. Ruto akileta mswada wanamuuliza rais uko na ngapi? Niko na milioni mbili mbili, wanaenda gawana kwa choo, wanarudi wanapitisha. Let them come outside and tell us who voted finance bill yes. Because as for me, venye nasikia ground na wananchi, more than three-quarter of Kenyans said no to finance bill. And the MPs are representative of the people. Then why were they voting yes? If they represent you, it means kuna mlungulo ilikulwa mahali. Ruto, hiyo button umeshika hapo ndio tulikuwa tunataka. In fact, tutakusamea dhambi zako na tukuje tushike hawa wenye wanakusaidia kuiba. This is now the time you need to liberate yourself. Can you come and tell us how many MPs you paid, how much you paid them, or who is paying them and how much were they paid? Because wameshikwa koo, sahii wananungunika. Ukweli yao na utajiri ambao wanatengeneza kwa haraka imejulikana. Watu walisema one term. Wabunge wakasema, wakapiga kelele, kama Ruto ni mbaya, mbona mjamuimpeach? So for me, I feel that the president is right and his sentiments are right, and those people who are complaining, when they come out, they are just justifying that what Mr. President said is right. Because a certain confused MP from Siaya, in one of the constituencies, said that, Mr. President, when we voted you SHA, were you voting Ruto? Do you listen to yourself? Was SHA for Ruto? Mr. Idiot. Was SHA for Ruto? I'm asking you. You say that you are voting a finance bill for Ruto. Did Ruto send you in parliament? I ask again, did Ruto send you to parliament so that you vote for him? Why were you not listening to us, the common wananchi? So, Mr. Speaker, it is high time we Kenyans, we need to style up. Sahi tutege sikio na yale Ruto anajaribu kusafisha ni njia yake kwa sababu anataka next term. Mr. President, the turn you are taking is very right and we are going to help you fight those corrupt MPs and corrupt senators because we know, as a matter of fact, I was with a certain friend of mine somewhere. Na tukapiga naye story akasema hawa bunge wetu wanakula sana. What are you eating? That is why these people wanakubali nyinyi mkufe wao waongoze. Unapata mheshimiwa anaitisha maandamano. Maandamano anakuja na bodyguard wa sita wako na vifua kubwa kubwa, ako na kumvalisha mask na ako na maji na ako na gari. And juu yake kuna security wenyewe ndio tax yako inalipa. Wewe security yako ni umbo yako imekonda inaitwa Bosco na mawe mbili uko tao. Tear gas inapigwa, wewe unaanza maandamano saa 12 mpaka saa 3 usiku. Mheshimiwa anakuja maandamano for 3 minutes, 5 at most. Anarushiwa tear gas moja, anatafuta safety, anatoroka. Anaenda anarudi kuangalia kwa TV. Then Wakenya, you say that you are fighting for your freedom. Which freedom? We are doomed. And it's high time we rekebisha watu. Mtu ambaye si mchapakazi, mtu ambaye anazungumza double speak, Aende nyumbani. Mr. Speaker, nikimalizia, nasikia tunaulizana ya kwamba Rigathi Gachagua alifika Kenya na pale wenye walimshangilia ndio baadhi yao tena wakaanza kurusha mawe. Mumejua ni kwa muda saa hii Kenya tunabebwa ufala na ujinga. Rigathi Gachagua, you know very well your community. And you know, I like the Kikuyu community for one thing. Whether you are Rigathi Gachagua or whoever you are, iwe unatoka Amerika au unatoka mbinguni, Kikuyu hatafunga duka yake ati anakuja kukulaki JKIA. Kikuyu anauza dawa ya mende, sumu ya panya town. Atafunga saa ngapi akuja kukaribishe? So atakula wapi? Kikuyu aache investment yake ati anaenda JKIA. Wale walijipatikana JKIA, the Rigathi Gachagua team thought that they were going to ride on the Gen Z movement. Wakasema acha tuihype. Ukitaka kujua it was a hyping and sympathy. Malala alitoka almost six time kutangaza kukuja kwa Rigathi Gachagua and he was desperate. Mara serikali inataka, serikali ikasema basi tumewacha, fanyeni kenye nataka, kenye tutaimarisha ni ulinzi wa uwanja wa ndege. In fact, I never saw any single uniformed police officer akienda kushika Rigathi Gachagua. Akakaa akashuka, akaona hakuna serikali interfere na yeye, akaambia watu wake, bwana, simusukumane tuone kama kuna tension. Wakaanza kusukumana, we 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 we, tunataka kushikwa. Serikali bado inawaangalia, hizi ni wajinga wagani? Hizi ni sarakasi gani mnafanya? You can't danganya Wakenya hivyo kwa urahisi. So alileta jaribu kuleta confusion kidogo, hiyo confusion haikupita Cabanas. Akafanya wakamobilize watu na the other team pia ikamobilize watu. Hizi vijana wawili, you see the kama ni mwananchi wenye mnatumikana. Vijana wawili wengine wenye wamelipwa na timu ya Rigathi Gachagua, wengine wamelipwa na timu ya Tutam. Wakaenda wakapatana pale wakacollide. Malipo ni faida yoyote ambayo unapata kwa kazi unayofanya, si lazima nikulipe. So ile faida walikuwa wanaenda kupata ndio malipo yao. So those people caused some confusion somewhere in the name of we are returning to Kenya. My friend, hata mimi jana nilitoka kwangu nyumbani, nani niliambia kwamba nakuja kuland Nairobi? Sikusema ati country bus imesongeshwa kando, sasa hakuna mahali nitaland. I landed safely and sound. Next time we don't want sorry, next time we don't want this kind of dramas because mnaharibu jina ya Wakenya. Na ukijua ni laana ilifika Kenya. Hiyo laana ilifika Kenya na Kenya ikatolewa AFCON. Asanteni sana, nimemalizia hapo chat.
Speaker. Yes, Mr. Speaker.